Mtazamaji wa Akam TV, tumefika hapa katika uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere International Airport kwa ajili ya kupokea kikosi cha klabu ya Simba ambacho kinawasili hapa kutokea Dubai, ambapo klabu hiyo ama miamba hiyo ya kandanda hapa Tanzania ilienda kujikita kuweka kambi huko kwa ajili ya maandalizi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa mwaka 2023 na michuano ya kimataifa. Ni klabu ya Simba ambayo imekuwa na kocha mpya Robertinho, wakienda kuweka kambi ili kujua timu ikoje, kwa maana kikosi, kuona wachezaji, lakini kubwa zaidi ni kuweka chemistry ya mifumo mpya ya kocha mpya. Nizungumza hii ni Simba, lakini tutegemee kusikia taarifa kuhusu wachezaji, tutegemee kusikia taarifa kuhusu Ahmed Ally kwa maana afisa habari wa klabu ya Simba na wachezaji pamoja na makocha. Kubwa zaidi nikwambie mtazamaji wa Akam TV, endelea kutufuatilia. Usikose kusubscribe channel ya YouTube kama Akam TV, lakini pia kutufuatilia mtandao wetu wa kijamii kama Akam TV. Mimi ni Baraka, mchezaji wa kimataifa kutokea Zambia, MOSES PHIRI.
Camp in Dubai.
It was okay. It was fine. It was fine.
How do you feel?
I'm much better now. Much better.
Are you recovering?
Yeah, I am. I am recovering.
Moses,
Are you ready to Mbeya City tomorrow?
No, me, I'm not ready, but the team is ready. Yeah.
So, Moses, tell us, do you wish continue to get a golden boot this season?
Yeah. When I get back, I'll continue fighting to get the golden boot.
What did you plan as a player? Your plan and a program as a player to make sure your team are doing good and make the trophy or the winning in this season.
No, my plan now is just to get well and to help the team to win the championship.
You see the new players are coming, we see at the Simba. How do you plan to complete them, your number?
I think it's good. It's good for the club. You know, football, you cannot be playing alone. So they are bringing new players, and I think it's healthy for the team, so whereby one can play and the other one list, so that the team can continue getting good results.
So are you 100 complete to compete them?
For myself, yeah, I am ready. I don't know about them. I've never played against them, but I'm sure that they are good players. They will add value to Simba.
Tell anything to Simba fans.
The guys, they are ready for tomorrow's game.
Phiri, what you see different from Coach Robertinho?
Yeah. I haven't trained with him, so I don't know anything about him. Like team-wise, yeah, he's communicating with him.
But you are there.
I think he's a good guy, but in the field, I haven't trained with him.
But you are happy to train with him?
I haven't started training with him, but he seems a good guy.
Yeah.
He's like a father. So I think he'll be a good father to this Simba team.
Okay, thanks so much.
Okay, thank you.
Kikosi cha klabu ya Simba ambacho leo kinawasili kutokea Dubai baada ya maandalizi ya muda, na sasa unarejea Tanzania kwa ajili ya kuendelea na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na michuano ya kimataifa ya Simba. Huyu unayemwona mbele yako ni John Raphael Bocco ambaye na wasili katika uwanja huu wa maana ya Mwalimu Julius Nyerere International Airport kwa ajili ya kurejea sasa kambini pamoja na michuano ya kimataifa. Unamuona hapo Bocco anachukua picha na kubwa zaidi ni Simba wana mchezo hapo kesho dhidi ya Mbeya City, na hilo ni basi la Simba na wachezaji wakiwasili katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Nyerere International Airport kwa ajili tu ya kwenda kwenye maandalizi kuelekea mchezo wa kesho pamoja na michuano ya kimataifa kutokea Dubai. Kikosi cha klabu ya Simba unaona ni moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa. Simba ni ya Watanzania, Simba ni ya watu wote, na ni moja kati ya klabu ambayo inawakilisha nchi katika michuano ya kimataifa. Kwa wekundu wa Msimbazi Simba Ni vitu ambavyo vinaiboresha zaidi kuhakikisha klabu inafanya vizuri katika michuano ya kimataifa pamoja na maandalizi mazuri ya klabu. Huyu ni Kibu Dennis Prosper ambaye pia naye akitokea Dubai, ambaye pia alijiunga na timu kwenye mazoezi hayo ya muda mdogo ama muda mchache, pamoja na kocha mpya wa klabu hiyo Robertinho ambaye pia naye alikuwa na timu kwa ajili ya kuisuka kuelekea michezo inayofuata ya ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano ya kimataifa. Yule ni Jonas Gerard Mkude. Watanzania wanapenda kumuita Nungunungu. Anatoka. Huyu ni Jonas Gerard Mkude. Wapenzi wa kandanda wanamuita Nungunungu. Anawasili katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Nyerere International Airport kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanarudi katika kusifukuzia zile alama katika ligi kuu soka ya Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League. Ni mabasi ya Simba ambayo wamekuja kuwapokea uwanjani hapa, lakini unaona kikosi kinatoka, kikosi kinatoka